Kwa majina naitwa Amos Modest, ni mkazi wa hapa Nkwenda na nafanya kazi hapa Nkwenda ya bodaboda. Lakini pia kwa swali lako ulioniuliza mimi, kwa awali huku nyuma kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa ya maji, hususan katika mji mkubwa wa Nkwenda au mji huu unaoendelea wa Nkwenda. Lakini kwa sasa asilimia 60 au 70 upatikanaji wa maji angalau kila mmoja amefaidi huu mradi wa maji. Labda changamoto nyingine ambayo ipo pengine kwenye changamoto hii ya maji, maji kukata mara kwa mara. Naona saa nyingine unaweza ukawa na mradi pengine kuna kitu unafanya ujenzi, lakini pia umeshavuta tap ya maji ndani, maji yanaweza kukata takriban masaa mawili matatu. Sasa unashindwa kuelewa tatizo kubwa ni lipi.
Jina naitwa Asma Amri, ni mwenyeji wa kata ya Nkwenda, kijiji cha Kaikoti. Tulikuwa tunatumia masaa mengi kutoka nyumbani kwenda kwenye chanzo cha maji kupata maji, na saa nyingine ilikuwa ni ugomvi kwa wachota maji na wenyeji wa kata ya Nkwenda, kwa sababu kulikuwa na watu wanaochota maji ambao walikuwa wanauza aidha dumu tatu kwa shilingi 1000 au dumu moja kwa shilingi 500.
Kwa jina naitwa Renatus Pima, ni mfanyabiashara hapa Nkwenda. Nkwenda hapa mimi nimeishi zaidi ya miaka 15. Lakini upande wa maendeleo ya Nkwenda, kwa kweli maendeleo ya Nkwenda yanaonekana. Hususan unaona kwamba tumepata mradi huu wa maji, umepunguza hadha kubwa sana kwa watumiaji wa maji. Kama mwingine alivyosema ni kwamba maji hapa yalikuwa ni changamoto kubwa. Tumefikia hatua mpaka kununua shilingi 1000 kwa dumu kipindi cha kiangazi. Lakini kwa sasa hivi ni asilimia kubwa katika stesheni hizi ambao wameweka maji ambayo tunapata kwa shilingi 50 kila dumu.
Dumu la maji hapa lilikuwa linauzwa shilingi 500. Na RUWASA tulitafuta chanzo, tunatumia kisima ambacho kina lita 5600 kwa saa. Tukadesign mradi ambao lengo lake ulikuwa ni kupunguza adha ya wananchi Nkwenda. Baada ya kufanya hivyo bado hatukusita, tumetoa tena tumedesign mradi mwingine wa bilioni 8 ambao utajengwa matenki ambao tumepata kibali na sasa hivi huko kwenye tenda wanatangaza, ambako utajenga matenki maeneo ya Rwabwere kwenye mlima, na eneo lote la Nkwenda litakuwa covered kwa asilimia 100 na vitongoji vyake vyote. Kijiji cha Muhuri litakuwa covered, kijiji cha Rwabwere, Karongo mpaka kule Chanya ambako tulivyoingilia kwenye Beria. Kwa maana hiyo mradi huu tuliweka, yani ulikuwa ni strategy hasa kipindi hicho cha kupunguza adha iliyokuwepo. Na mimi najivunia sana kwa mradi huu kwa sababu umepunguza adha kubwa. Dumu limetoka 500 mpaka shilingi 50. Na wananchi sasa kwa muda huu wameshaunganishiwa wandani, wateja wa ndani zaidi ya 100. Utaona sasa mwananchi ameona huduma kweli imepatikana. Zamani ilikuwa wananchi wanatoka hapa wanaenda kule chini, kuna sehemu inaitwa Kaikaro kule Beria ya mwisho ili utoke. Ndiko mradi ulikuwepo nao ni mdogo sana. Lakini tumeunganisha hii miradi pamoja na kijiji cha Kaikoti ambako kuna maji ya mserereko. Sasa hivi Nkwenda haihudumiwi na mradi mmoja. Ukiona mradi wa Kaikoti unakuja unafika mpaka Nkwenda sokoni. Kwa hiyo Nkwenda kila sehemu inalishwa maji ya miradi mitatu. Na kuna mradi mwingine unaitwa nani kule maziwa kule na Ruziba, nao unalisha hapa. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha wananchi wa Nkwenda tunapunguza adha hii iliyokuwepo. Kwa sasa kwa kweli asilimia zaidi ya 95 wanaopata huduma. Na sasa hata yule aliyekuwa anauza dumu wao sasa hivi nadhani wameenda kwenye biashara ya kahawa nadhani.
Taarifa hii inapendeza sana kwa sababu mradi huu umetoa huduma kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa mbele. Kwa maana kutoka katika shilingi 500 za dumu la lita 20 kwenda 50 si hatua ndogo. Lakini ni kwa nini mpo ninyi kamati hii na mradi hupo? Nimeshaeleza kule tulipoanzia kwenye kituo cha afya kwamba mambo yote haya yameainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hilo mnalielewa wananchi? Na ndiyo maana serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema itafanya ushirikishwaji wa jamii kufanya hatua zote za maendeleo wenyewe. Wataalamu wote hawa tunawaleta ili waweze kuchochea akili ya wananchi kujiletea maendeleo. Na wapongezeni kamati hii. Hapo sasa ninyi ndiye mabalozi wazuri. Mnafahamu nguvu gani mnatumia, Akili gani mnatumia kuhakikisha huu mradi unakuwa hivi? Pesa iliyotajwa hapa ya mamilioni na mabilioni yatakayokuja Kyerwa kwa ajili ya swala la maji, kwa sababu swala la maji, maji ni uhai, na lilikuwa linapigiwa kelele sana, na hadi sasa bado tunaposema asilimia 95 wanapata maji, ile 5 bado inapiga kelele, na watu wachache wanapiga kelele sana kuliko walio wengi. Tusikate tamaa viongozi, tusikate tamaa wananchi. Roma haijajengwa siku moja, walijenga miaka na miaka, lakini kasi ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa. Uongo au kweli? Ni kubwa mno. Meneja, saidia Chama cha Mapinduzi kama tulivyokuamini kuwepo wewe hapa.